Une chose de purification, des choses qui me manquent. Je ne le craignais pas parce que j'ai passé dans tu. Je décide Dieu qui fait toutes choses en son temps. David avait crié, a dit, je n'ai jamais vu personne, ou bien personne qui crie à toi et reste toujours comme il est. Mais voici devant ta présence, malgré mes efforts, malgré mes souffrances, malgré les choses que j'ai fait qui n'est pas digne devant toi, ne m'en prive pas ta grâce, ne m'en prive pas ta présence. Laissez le ciel ouvert dans ce lieu.
Tafakari maana yake nini? Naweza pata jibu hapa kwa mtu mmoja haraka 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 sana. Neno la kutafakari tunasema ni sababu ya gani? Sababu gani? Ndio baba. Kutafakari. Amen. Comedit. Mwinjilisti hapana, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ya Jumapili ya kutafakari ni ya kumeditate kama nilivyosema, kuwa unalipitia neno la Mungu, unaanza kujifunza litaka lifanye nini. Lakini kutafakari ambayo imezungumzwa kwenye Hagai ni ile ambayo ulizungumza pale kwamba kuchunguza.
Amen.
Amen.
Yaani watu wa Mungu kupitia neno hili tutaichunguza pia njia zetu. Tutaichunguza pia mwenendo wetu. Bwana asifiwe sana. Basi tukirudi katika somo letu linasema hivi: Bwana akatuma hii neno kwa Hagai, kukinywa cha Hagai ili apate kuambia hao watu asema bado muda wa kumjengea nyumba bado, Mungu bado si muda huu. Bwana akasema, je, hii ni muda kwenu kukaa katika manyumba zenu zenye kupambwa na kisha hii nyumba hiyo katika hali ya kuharibika? Najua labda mnaweza kujiuliza au kujiuliza, je, huyu mama naye anaona kama sisi tunaingia katika nyumba ya kuharibika? Kwa kweli nyumba tu kuamu hapa ni nyumba kwanza inapendeza, ni nyumba nzuri, sababu ndio ukitoka nje hivi unasikia kabisa ni baridi, lakini ukiingia hapa ni shwari kabisa. Amen. Hata kama ni wakati wa joto, humu manake ni baridi baridi tu. Wakati wa mvua njoo tusiseme. Hata matone ya mvua hatusikia kiumu, yani nyumba iko nzuri nzuri nzuri. Lakini sasa neno iko ni wapi? Watu hawa walikuwa wakikusanyika katika hekalu yenye ilikuwa inabomoka, wanakusanyika na pamoja wakusanyika, ile hekalu inabomoka, hawakuona taabu, hawakuona aibu, hawakuona kama vile iko kama vile yani waliingia tu kama vile tutie mfano hii nyumba tu kwangu inaanguka ngambo ya huku, lakini watu kama wanataka ni mabashe huku, watu wanakusanyika tu. Hatujui walifanya ni miaka ngapi, labda miaka mwinjilisti anaweza kutuambia kama ni miaka ngapi walifanya hekalu na bomolewa, na watu wanaingia tu, wanatoka wanaingia, hawajali. Basi neno la Mungu likaja likawaambia, je, hii ni wakati kwenu kukaa katika nyumba zenu zinapambwa na hii nyumba hiyo katika hali ya kuharibika? Zitafakarini njia zenu. Naweza kusema kwamba wale watu wa Yuda walikuwa afadhali kuliko sisi leo mlima Sinai. Watu wa Yuda walikuwa vizuri zaidi kuliko sisi wana mlima Sinai. Sababu gani nasema hivi? Wale watu yani Makosa yao ni ile tu wa kujenga, lakini jengo kwanza ilikuwa ni la kwao. Sasa sisi tuko hapa. Sisi tuko hapa. Jengo hatuna. Tuko na jengo? Tujibiane, tuko na jengo? Sasa kama hatuna jengo, tulikaribishwa hapa. Baba, inakuwa miaka mingapi hapa tangu tuko hapa?
Mwaka wa tano na mwaka wa tano.
Mwaka wa tatu, wa nne, wa tatu.
Tena wa tano.
Twenda wa tano.
Ikifika mwezi wa 12 miaka 5.
Mungu wangu. Miaka mitano. Miaka mitano. Watu wa Mungu, miaka mitano. Watu ambao tuliokoka, watu ambao tulisapoti kazi ya Afrika, watu ambao kila mtu hapa ni mfanyakazi yako napata cheki. Miaka mitano tungali tunapangishwa. Bwana aturumie sana.
Amen.
Sisi njo tuko hata wabaya kuliko wana wa Yuda. Sisi ni zaidi wabaya. Sababu gani? Tukiangalia basimaka mupangai anakuwa na adresi. Watu ambao tulifika mu miaka ile ya ma 2009, 2010, 11, atakuwa tunafika ma house, tunafika ni ma apartment, ndio vile, na wengine ndio wako ma apartment. Utasikia wanakuambia ile wiki iko nakuja siku fulani tuko tunafanya inspection muma apartment zetu. Sasa ndio utaona wazazi watoto wa kukuruta malukuta ndio wasiangalie nini na nini. Sababu gani? Tuko wapangai. Amen. Na mpangai mwenye na mwenye nyumba ikwambia hii mwezi toka mnyumba yangu, sababu nyumba ni ya kwake. Mwenye nyumba ni mwenye nyumba yake. Wewe mwenye hauna kitu, hauna cha kwako. Hii miaka 5 tuko tunafanya nini? Basema bado muda wa kujenga hekalu hayafika. Nafikiri hawa watumishi wa Mungu wawili, kila mara unjo anasemaka hii habari, mtumishi Mtambala, tuko na project ya kujenga. Hata leo mtumishi wa Mungu alisema habari hiyo, lakini hiyo habari tunaikanyanga kanyanga tu, sijui kama tuko tunafikiria nini. Tukiuliza mtunza hazina, watu wangapi watatoa hizo pesa? Kwa hii tu, kwa hii watu wote leo tunao watu wengi haweko. Ni watu wangapi? Kwa familia ngapi? Utuambie tu. Taja tu, sema ni familia kadhaa.
Haraka haraka ni ine.
Sema na nguvu tukusikie baba.
Ni ine.
Labda ayasikia vizuri.
Anaona aibu kusema.
Usimame kwanza baba, simama kidogo, simama.
Ni familia ine.
Sasa uniambie, tuko nafanya mapenzi ya Mungu au hatufanyi mapenzi ya Mungu? Watu wa Mungu, unataka Mungu atubariki namna gani? Je, ni wakati kwetu tuishi katika nyumba zetu zenye zinapambwa? Tukiangalia nje tu hizo gari tunazo pale, utafikiri ni watoto kama tuko wazungu wa modele gani, lakini angalia nyumba hata yani havieleweki. Watu wa Mungu, kila mtu anaangalia ni project zake, kila mtu anaangalia ni vyake, kila mtu anaangalia ni vyake tu. Tusomee maandiko, tuangalie neno la Mungu. Tusomee hapo hapo tu ku verse ya 6.
Tunasoma mstari wake wa 6. Maandiko anasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Achia kwanza hapa. Afu Mungu ni wa ajabu. Asema munapanda mbegu nyingi lakini mavuno ni madogo. Watu wengi tulikuwa Afrika tulilima, tunajua mashamba. Natia mfano, wewe mwenyewe ulitia mbegu katika heka, mfano heka 3 ya mahindi, lakini wakati wa kuvuna unavuna tu heka moja. Utasema ulipata? Ulipata? Wewe unakula si zero chakula.
Tena njaa inakuya. 9 rusha kula, tena njaa inakuya. 10 rusha kula. Anasema tena kukunywa unakunywa lakini hakuna kutosheka. Mwenye anapokea pesa katika mfuko uliotoboka. Kwanza hapana kutoboka, kutoboka toboka. Yaani matundu ni mengi. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu, tuko hapa sote tunafanya kazi. Wewe unapokea pesa katika mfuko wa kutoboka toboka. Yaani katika jitihada yako yote, haya maneno yote matano yenye Bwana anasema hapo iko na maana tu hii moja. Yaani effort, jitihada zako zote unafanya zote hazina na mafanikio. Sababu gani? Yaani unaacha kazi ya Mungu unaitupia na kisogo vya hii ni ya watu wengine, labda hii ni ya mabamba, labda hii ni ya watu. Hapana, hapana, tumtumikie Mungu, watu wa Mungu, tumtumikie Mungu. Kama kanisa ina zaidi ya watu 150, lakini ionekane tu watu 4, tuko tunafanya nini kwa kweli? Hivi tuangalie kwanza, kama leo tunafahamiana hapa, najua huyu ndugu Shukuru ni ndugu yangu, huyu mama Ruti ni ndugu yangu, huyu ndugu Tazosi ni ndugu yangu, ndugu Nyani ni ndugu yangu. Kile kinatuunga hapa ni hii nyumba hii. Hii nyumba wakitufukuza hapa tuwatafutana. Haina vile. Haina vile. Tukumbuke kwanza kipindi kia corona. Jinsi hali ilikuwa ya corona. Watu tena hapa kukusanyika hakukuwaka tena. Inakuwa ni kukusanyikia manyumba, mu basement, kwa basement ya fasi gani?
Maombi mlimani kwa mzee Musa.
Kwa Mzee Musa. Nafikiri watu wote Ukristo au kuendelea mbele kama vile kawaida. Wengi wale Wakristo wa vifafa walirudi nyuma. Sababu gani? Kila mara anajua nikienda hii ngambo ya huku labda nitakutana na ndugu Kikombe ataniambia hivi, labda mchungaji ataniambia hivi. Ndio maana kila mtu anakuwa ule mlevi pale aende tena kanisani, acha nirudie nyuma kidogo. Ule mzinzi, yani kila mtu anaanza kwenda katika njia yake. Basi kama tuko hapa, kama tulipewa hapa, si tutafute sana sifa yetu, tutabakia kama wajinga mpaka lini? Watu wa Mungu ni nini? Wagalatia anatuambia, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Na anatuloga watu wa Mungu. Leo asubuhi nilikuwa nasikia habari ya ushuhuda wa huyu askofu wa Tanzania huyu Moses Kulola. Asema alitembea, alifanya kazi nyingi nyingi kabisa. Sasa banasema, asema kwa ile ushuhuda nasikia, asema aliteseka, kama ni kwa miguu alienda, kama ni kwa baiskeli alienda, aliwahi kupata gari, alishakuwa mzee mpaka na wenyewe walimuuzia gari ni banani? Ni asema ni idara ya wakina mama wakamuzia gari. Sasa watu wa Mungu, kama wakina mama tu wanaweza kuuza gari tena Afrika, hapana kwanza hapa Amerika. Sasa shida tushinda ni kitu gani? Tunashindiwa na nini kusema njoo hii mchango na mie naitia kwanza na mie juu ya kazi ya Mungu? Hakuna. Ni nini? Nana tuloga watu wa Mungu ni nini? Tangu miaka kama 3 balisemaka habari ya mchango. Balianza kusema kwanza ni $1000, 1000. Bakona hata 1000 watu wanashindwa. Mpaka 500, hata 500 hakuna mpaka hivi. Sasa tunataka nini? Labda mnataka mnasema hiyo jengo itakuwa ni ya mabamba. Labda tuko tunafikiria kwamba mabamba akitoka mwa hii dunia hii kazi haitaendelea. Sitaendelea. Sitaendelea. Sasa ni nini? Mbona tunashindwa kuuza jengo ni nini? Tunafanya kazi, tunapokea hizo pesa katika mfuko wa kutoboka. Sababu gani? Kila mtu anaangalia ni nyumba yake. Tunajua na maproje ya kila aina. Kufanya maproje si vibaya, hata mimi nina ya kwangu, hata yeye ana ya kwake, kila mtu ana ya kwake. Sababu hapa tulikuja tukasema asanti Mungu, Tulikuwa katika mafamilia za masikini, leo na mimi nafika Amerika, mimi nitasaidia nini familia yangu? Njoo mzuri. Amen. Sasa pamoja tufanye hivyo, pamoja tufike huku, tusisahau kazi ya Mungu. Tusisahau kazi ya Mungu. Hapo ndio penye tuko tunakosea ni hapo. Kila mtu anaangalia nyumba yake tu, kama vile watu wa Yuda walikuwa wanaingia wanakusanyika na wanatoka. Wanakusanyika na wanarudi. Wanakusanyika wanarudi. Nyumba inabomoka, kama ilikuwa inaingia maji hawakujali. Basi Bwana akawaambia, hii si muda nyinyi mkae katika manyumba zenye kung'aa, zenye kupambwa, na huku nyumba ya Bwana iko inaanguka. Sasa si hata nyumba hatuna. Pata uchungu ndugu mpendwa, tia pesa zako hapo ili watu tununue na si jengo letu. Mimi naweza kuambia mfano fulani. Nilikuwa naenda mkanisa ya wazungu. Ilikuwa ni hatari. Au wazungu mnawaona hapa ni wa hatari. Ile kanisa ilikuwa na mataifa kama vile nchi kama vile nne. Wa Nigeria, wa Cote d'Ivoire na wa Kongomani kama na wengine wapi hivi. Sasa yani kwa watu wenyewe walikuwa naingia saa 7 wanatoka saa 9. Saa 9 mpaka saa 11. Sisi tulikuwa tunaingia saa 11 mpaka saa 1 na wengine saa 1 mpaka saa 3 ya usiku. Sasa siku moja kuko yani kati ya wale watu wote, kati ya zile nchi, bamoja walikuwa na celebration fulani kama birthday kama nini. Sasa wakaanza wakakula machakula hapana mkanisa. Sasa vile ile sehemu pepe inakaa kama viti viti pale. Walikula makeki manini manini. Sasa wakaacha hizo makopo makopo pale, wakatoka wakaenda. Mzungu alifika. Nipatie kwa simu hapa. Mzungu alifika ni hivi tu. Mafoto, mavideo huko na huko na huko zilienea sehemu zote. Asante. Siku tulifika Jumamosi kuingia mkanisa, tulikuwa na mchungaji eko tu hana kama vile anakuwa kila mara. Tukaabudu, tukasoma neno nini na nini. Wakati wa matangazo mchungaji akasimama. Akasema, kwanza mbele ya kusema akafanya hivi. Baba ni nini? Akasema leo tuna tangazo ya huzuni. Watoto wanaanza kuangalia, labda uko mwenyewe alifariki. Si ndio habari ya huzuni tunajua? Asema hivi tunakusanyika hapa leo hivi njo ya mwisho. Kila mtu akachoka. Ndio ya mwisho tuende wapi? Ilikuwa ni uchungu. Sasa tia kwanza ile mawazo, kama hiyo hali inatufikia na sisi tutafanya nini? Tutaenda wapi? Mnajua kama Bwana anasema mumetia pesa katika mfuko wa kutoboka, ni ya kutoboka kweli. Tena hapana kutoboka, kutoboka toboka. Ile kutoboka toboka manake hivi. Wewe unapokea pesa siku ya 4 au ya 5, simu inalia Afrika huko. Halo. Ule baba yako mkubwa mwenye alikusomeshaka masomo ule. Eko mauti uti, tuma pesa. Na wewe Western peleka 300. Hapa na hapa. Gari yako mwenyewe kwanza kama ni engine inaloke kule. Unakimbia na wako bafundi huko. Okay. Ulikuwa na wote mfuka kama ni 800 ndio ulipokea kwa wiki hivyo munaisha kwanza. Okay, hapa na hapa simu nyingine inalia wiki kesho hivyo. Alo, ile nyumba yenyewe ulijenga kule kuoraza kule. Pepo ilikuya. Inabeba manjanja zote. Unafanya hivyo kwanza maana yake njoo ile kutoboka toboka, maana yake pesa hazikai. Wewe ukizipokea njoo shida zote zinakuja. Hata wale bandugu wetu wanasema huyu njoo kaka yangu mwenyewe eko anisemea katika majengo. Ule ule. Acha. Ule ule njoo mwenyewe Mungu atamtumia bien bien. Kama mfuko wa sima huko, kama tutie mfano dolari kama ni 12, yeye anakuambia ni dolari 16. Wewe hauna hako. Utafanya nini? Utaruka pesa.
Ziko zinatoboka tu. Ziko zinatoboka tu. Huku na wewe overtime zote uko nazifanyaka tu hau, yani wanataka kulamuka sema niende yako tafanya aye. Ile projet niko nayo ile kama ni ya ekipe ile tafanya aye, kama sikutumika tafanya aye, tafanya aye. Pesa ziko zinashuka tu, ziko na shida. Tena huko Afrika banajua kabisa kutunyonya pesa kweli. Afrika banajua bien. Tusome maandiko. Bwana tusaidie sana. Kwa ile habari hii ni ya huzuni. Huzuni watu wa Mungu. Tunafanya vitu vyote tunafanya habina mafanikio sababu tunakosa kumfanyia Mungu kazi. Kama tunasema ni mwaka wa mavuno, hautapata, hautavuna kama ukulima, hautavuna kama ukufanya kazi, hautapata kama ukutumika. Mtumikie Mungu, mtumikie Mungu. Bwana tusaidie sana. Tusomee verse ya 9. Hapo hapo tu.
Mstari wa 9 inasema, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi.
Asante baba.
Ni kwa sababu,
Sorry. Sorry, sorry. Mulitazamia vingi, tazama, na kama mnavifisha kunyumba munapata ni vichache. Unapokea kama ni 1,500. Wasema mara hiyo nilifanya overtime sana. Uangalie zile uko nazo mubenki. Uangalie zile uko nazo mubenki, labda hata 200 haufikishi tena. Sababu gani? Wewe unapokea tu. Bwana anafanya hivi, bote unaruka. Unaruka na nini? Na Afrika ndio ya kwanza. Kama uliuzaka kama ni boti ya kufanya miradi huko Mtanganyika kutosha, kama ni Kazimia, kama ni wapi, boti ya watu kama ilizama mumaji, gharama tena inakuwa tena kwa kichwa chako. Wewe tena huyo hiyo 1600 ulipata kwa wiki yote kwanza inatumia kwa Afrika, ikasave maprobleme za Afrika. Huko nako ulifanya kama ni gari kama iligongana huko, unapata tena nyingine shida, insurance na kuchunga, rent na kuchunga, labda unagonjwa. Yani mashida hazitumaliziki sababu Bwana eko na gazibika juu ya mwenendo wetu. Tuzitafakari njia zetu. Kweli tuko ndani katika hali mbaya. Sie njoo tunashinda hata wale wana wa Yuda. Watoto wa Yuda afadhali walikuwa hata na nyumba yao ya kuharibika. Lakini sasa hata na ya kuharibika hatuna, njoo kibaya. Tutafute na sisi ya kwetu. Endelea pale baba.
asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika.
Hiyo njoo jibu. Jibu haikuletwa na Hagai, hapana. Jibu analetwa na Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi ule mwenye aliumba hii mbingu na nchi. Ndio anasema hayo yote ni kwa sababu, tena anasema na ni kwa sababu ya nyumba yangu iyo katika hali ya kuharibika. Yaani kama nyumba ya Bwana katika hali ya kuharibika, Mungu hafurahii. Mungu hafurahii kabisa na mwenendo wetu. Tutafakari kabisa hali tunayotumtumikia Mungu. Tusikuwe na ile Ukristo ule wa kinafiki. Hapana, hapana. Tuko wa Kristo, tuko tunaombaomba tu. Tuombe pia na tufanye kwa matendo. Kwa matendo, kwa matendo, kwa matendo, kwa matendo. Tafakari njia yako, nami pia nitafakari ya kwangu. Kama watu wote ni familia ine tu. Yani tuko negative kabisa, maana tuko chini chini, hata nusu hakuna. Ni kitu gani? Ni nini tuko tunafanya? Malizia hiyo fasi ulisoma.
Wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake.
Sorry, urudie tena pale baba kenda juu usome yote kabisa.
Okay. Mlitazamia vingi, kumbe vimetokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mmoja nyumbani mwake.
Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Hiyo sio hata Bwana atusaidie, ni Bwana aturumie. Yaani kama gisi nishasema tena, wakati unapokea pesa inaenda katika mfuko wa kutoboka na masuala mbalimbali unapata. Afrika njo ya kwanza inapokea, shida zako zinapata zingine, insurance ya gari zako inapata zingine, tabu ambayo uko nayo, kama ni rente, kama ni mortgage, kama ni gari yenyewe unalipaka kila mara, hivyo na hivyo na hivyo. Bwana alifanya nini? Alipeperusha yote vinaenda. Na wewe njoo sasa, kazi ya mzungu hauachi, utaacha hii. Utaacha hii. Na tena anasema na hivi kila mtu anakimbilia katika nyumba yake. Yaani kila mtu yuko ni masuala ya nyumba yake tu, huko nyumba ya Bwana hakuna. Kwa ile verse ya mwisho anasema, soma pale pa verse ya mwisho. Anasema nafikiri tusomee pale pa mwisho mwisho.
Kwenye 10.
10 ndio.
Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande,
Mbingu zimezuiliwa zisitoe umande. Yaani Mungu ndiye analetaka mvua, si ndio vile? Mungu ndiye anataka baraka. Sasa Mungu anafunga. Endelea baba.
nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Amen. Bwana aturumie sana. Sasa Mungu kama anafunga, Mungu akifunga baraka zake, utaponea wapi? Nitaponea wapi kama Mungu anafunga? Tusisaulike, alisema sababu ya yeye kufunga ni ile nyumba ya Bwana yenyewe haikujengwa. Nasi ni sababu tunaacha kazi ya Mungu, kazi ya wazungu hatutaacha. Busiku make unalamuka, mwili ushachoka, unarudia tena mkampa, nasema maro sitalamuka tena, tena unarudia huko, masimu za Afrika ziishi, ndio hivyo tu. Na ndio imekuwa maisha tuko nayo. Tunateseka. Watu wa Mungu, tunateseka hapa, tunateseka. Tuna kama labda mko mnajisahau, tuko tunateseka.
Kweli kabisa.
Hapa tuko tunateseka. Sababu ya nini? Ya kazi ya Mungu. Jengo. Kama Bwana ametuleta hapa, kama Bwana ametuleta hapa, ni na pia na sisi tuifanye kazi ya Bwana. Amen. So, tuifanye kazi ya Bwana. Hapa ndio Amerika hapa. Tutasema tena tutalomba tena msaada kwa bazungu. Sisi tunakuwa ba sponsor ba maisha yetu na sie. Huko habari huko kanisa moja ya Lexington. Mbona hapo nenda kutembea siku moja huko. Nikasikia baada ya mahubiri bakatia tangazo pale. Bakasema mzee fulani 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 tukutane kama ni Jumatano ku fasi fulani, bakatia address ili tuende tukafanye closing. Nikashituka closing. So wasa mwenye mtembelea na eko baadhi ya bazee ya kanisa. Sasa nilitoka mkanisa nikaenda kumuuliza, Baba Etienne namna gani? Yaani mama mshaka nunua nyumba, mshaka nunua nani jengo? Asema yes, sie tayari. Wazungu walitukoroga. Bandugu, hao wazungu hao.
Unaweza kwa mlangoni pale. Unaweza kwa mlangoni pale.
Asa wazungu walitukoroga. Walisema nini? Kwa sababu ni leo wanasema oh, watoto wenu waliacha mavi mwese, oh wanakuwa walifanya hivi, oh yani maneno isiyoisha. Kila mara ni watoto wenu walifanya hivi, watoto wenu walifanya hivi, watoto wenu walifanya hivi. Basi wakakaa chini wakasema sasa sisi njoo hatupataki chaka kama vile wazungu. Walikaa chini wenyewe wakatia mpango. Okay, kila mtumishi anapita hapa madhabahu hapa 2000. Sasa vile tuseme huyu mama ana natia mfano hapana mama. Sasa vile huyo dada ule bade Juu ana na Bwana. Nasema mwenyewe ana na Bwana ndio nasema. Baadaye ana Bwana. Yeye pale vile. Si mtu mmoja anaingia mkanisa 1000. Hapana sema ndio bibi na bwana, sema nani kanisa hapa inasema asema familia 500. Si kidogo sana. Sisi tutafika si wa kununua jengo. Iko kidogo sana, tena sana. Tena sana, tena sana, kidogo sana. Wewe niambie ile kanisa weusi kama vile sisi, wanapata cheke kama vile sisi, lakini waseme tuseme mwinjilisti shukuru sana, anaonekana hubiri kila mara hapa 2000. Akatale asikatale 2000. Huyo kikombe huyo 2000. Sona aba fie betu abenye mafaka kazi kwa McDonald's aba. Sawa ni bodi ba part time 500. Yaani balifanya hiyo kampeni mukanisa yao. Tena nikauliza, je, mulikamata muda gani? Akaniambia, akasema nini? Miaka 2 tu. Nikasikia roho yangu ikauma. Kwanza hawana hata uwenje kama sisi tulivyo hapa. Wadogo sana, lakini waliweza. Sasa si ni nini? Nana tuloga. Basi tumalizie, naona muda unaenda. Bwana asifiwe sana. Basi tumalizie habari hii. Tusomee haraka haraka verse ya 8. 8 je.
8 inasema, mkate miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Amen. Hiyo njo dawa. Pandeni milima, mukaikate miti, mukajenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Amen. Asa huko etuko hakutapanda tena milima. Gusa pochi yako. Gusa pochi yako. Toa pesa ili tujenge nyumba ya Bwana, ili tunaona si jengo letu, tutaabudu wako kwa uhuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi nikisema tumalizie kwa haraka haraka, tusome tena kwa haraka tu verse 2 hapo katika kitabu cha Mithali, Mithali 10, Mithali 10, Mithali 10 na verse ya 4. Proverbe. Mithali 10 na verse ya 4, tusome hapo.
Mstari wa 4, maandiko yanasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirika.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu. Kama wewe uko basi maka mulingala hiyo loboko ya hivi ya uregevu, Mungu anaibariki. Eri ya kutoa inashinda ya kupokea. Eri ya kutoa inashinda ya kupokea. Tumjengee Bwana nyumba. Tutafute na sisi jengo letu. Angaa leo hapa. Watu wako ni mbio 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 mbio. Sababu gani? Wenye jengo. Wenye jengo. Na sisi tutakuwa wenye jengo siku gani? Tutakuwa wenye jengo siku gani na sisi? Uwezo ule uko na wewe, uko na mimi. Tukiamua tutaweza. Amen. Ukiamua tutaweza, sababu Bwana ametupa nguvu, ametupa pia na bidii ya kuifanya kazi. Sasa tukamate maamuzi, tuamue kumtumikia Mungu, tena tumtumikie Mungu kwa roho na kweli, na Bwana atatubariki. Amen. Baba, tumalizie na andiko hii katika Injili ya Yohana, Injili ya Yohana 12 na 26. Tusome hapo. Injili ya Yohana 12:26, tumalizie hapo.
26 inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Mtu akinitumikia, Baba yangu atamuheshimu. Unataka Mungu akuheshimu? Nauliza, unataka Mungu akuheshimu? Wewe uheshimiwe na Bwana wa majeshi kweli. Nani mwatakusimamisha munjia tena?
Bwana wa majeshi mwenye aliumba mbingu na nchi sema huyu anamheshimu Teo. Nani tena atamgusa tena Teo mumwaishi? Bwana wa majeshi sema huyu ndio mwenye aliumba mbingu na nchi, anamheshimu kikombe na atakudharauka tena maisha yako. Basi kama unataka kuheshimiwa na Bwana, mtumikie Bwana. Amen. Tumtumikie Bwana na Bwana atatubariki. Amen. Basi tusimame. Fanyia Mungu kazi mbio usiku wa aja, mutumikie Mungu siku